Acha kuwa samaki unayepaa, rudi uogelee. Utafiti ambao uliwahi kufanywa na taasisi ya moyo ya Marekani, American Heart Association, uligundua kuwa watu wengi hupata magonjwa ya moyo na kufariki siku ya Jumatatu asubuhi. Hii ni kwa sababu baada ya mapumziko ya wikendi wanajikuta wanatakiwa kulazimika kwenda kufanya kazi ambazo wanazichukia na ambazo kama wangekuwa na namna nyingine wangeacha kabisa kuzifanya. Pengine hata leo unaposikiliza ujumbe huu, upo katika hali ya kufanya kitu ambacho hukipendi na unajilazimisha tu kufanya, na pengine ungetamani kufanya kile unachokipenda ila hauwezi. Kati ya maswali makubwa sana ambayo watu wengi wamekuwa wanajiuliza ni swali la kuuliza, nimeumbwa kufanya nini? Ukweli ni kuwa hakuna namna unaweza kufurahia maisha bila kuwa unaishi katika kile kusudi lako halisi la wewe kuja duniani. Kwa upande mwingine, huwa ni vigumu sana kwa mtu kufanikiwa kwa kiwango cha juu kama anaishi nje ya kusudi lake. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini samaki akitoka nje ya maji anakufa hata bila kufanyiwa chochote? Ni kwa sababu kusudi lake linamtaka aishi kwenye maji. Hakuna haja ya kumfundisha samaki kuogelea mara anapozaliwa. Anajikuta tu uwezo wa kuogelea uko ndani yake. Pamoja na nguvu zote alizonazo papa kule baharini, ukimtoa nje ya maji hawezi kufanya lolote. Ndivyo ilivyo. Unapoishi nje ya kusudi lililoumbiwa, unajikuta unashindwa kila unachojaribu. Kuishi nje ya kusudi lako ni kujitengenezea mazingira ya kushindwa maishani na kukosa furaha, na utajikuta matatizo yafuatayo yanakuandama. Kwanza, utatumia nguvu kubwa sana kufanikiwa katika unachofanya. Ni kama vile simba akiamua kuogelea. Anaweza kujitahidi, lakini atatumia nguvu kubwa sana na atafanya kwa shida kwa sababu hakuumbwa kwa ajili hiyo. Watu ambao wako katika maeneo ambayo hawakuzaliwa kufanya wanachokifanya, utakuta nguvu wanaotumia na matokeo wanayopata havifanani kabisa. Hebu chunguza maisha yako leo, linganisha nguvu unayotumia na matokeo unayoyapata. Linganisha muda unaotumia na matokeo unayoyapata. Je, vinafanana au ndio yule simba anayejaribu kuogelea? Kumbuka kuwa watu wengi hawafeli kwa sababu hawana vipaji ama uwezo, la hasha. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanafanya mambo na wako sehemu ambazo ukweli ni kwamba hawajaumbwa kuwa hapo. Kama vile ambavyo samaki ameumbiwa uwezo wa kuogelea ndani yake, nawe pia kuna uwezo wa kipekee ambao umeumbiwa ili ufanikiwe katika eneo lako. Pili, utakuwa ni mtu wa kuanza na kuishia njiani. Hili ni tatizo lingine utakutana nalo. Kiufupi ni kuwa kama unafanya kitu ambacho sio sehemu ya kile ulicholetwa duniani kukifanya, hautakuwa na nguvu ya kukifanya kwa muda mrefu. Kwa sababu hiyo, utakuwa ni mtu wa kuanza kufanya vitu na kuishia njiani, na hakuna siku utafanikiwa kwa 100%. Kwa sababu hii, utajikuta ni mtu wa kuanza upya kila wakati. Jichunguze, wewe ni mtu wa kuanza upya kila wakati? Hii ni dalili kuwa bado haujajua kusudi lako halisi. Tatu, utakutana na tatizo la kuwa unakosa hamasa ya ndani, inner motivation. Mtu aliye kwenye kusudi lake huwa ni mtu mwenye hamasa ya kufanya kitu alichokusudia bila kukata tamaa. Mara nyingi, ili kufanikiwa katika malengo yako, utakutana na mambo na nyakati za kukatisha tamaa maishani. Kitu pekee kitakachokufanya ufanikiwe ni ule uhakika kuwa unachofanya ni kitu ulichoumbwa kufanya. Kuna watu wako makazini leo, lakini ukiangalia wanavyofanya kazi utagundua kuwa hawana motivation kabisa. Kuna watu wameanzisha biashara zao, lakini hawana hamasa kabisa na wanachofanya. Matokeo yake wanakuwa kawaida sana, hawafanikiwi. Je, wewe una hamasa na jambo unalolifanya? Jambo la nne utakutana nalo kama changamoto ni kwamba kama ungepata njia nyingine ya kupata pesa, basi usingeendelea kufanya unachokifanya leo. Kiufupi ni kuwa unafanya unachofanya si kwa sababu unakipenda, bali kwa sababu ndio chanzo cha pesa kwako. Kama katika mawazo yako kuna kitu kingine unatamani kufanya zaidi ya kile unachokifanya leo, maana yake ni kwamba bado hauishi ndoto yako. Kitu kikubwa nilichojifunza katika maisha yangu ni kwamba kadiri unavyoligundua kusudi lako mapema, ndivyo unavyoweza pia kufanikiwa kwa haraka, na pia hautaweza kuwa na furaha ya kudumu bila kuishi ukifanya kile ulichoumbwa kukifanya. Lakini ni muhimu kujua kuwa hakuna kuchelewa katika kuligundua kusudi lako. Bila kujali umri ulionao, unaweza kuamua leo kufanya juhudi kuvumbua kusudi lako. Mafanikio yako yamefichwa katika uwezo wa kuligundua na kuliishi kusudi la maisha yako. Kumbuka kuwa hakuna mtu ambaye ameumbwa bila kusudi lolote. Kumbuka kuwa hakuna mtu ambaye kusudi lake ni dogo. Kila mtu ana nafasi ya kufika juu ya kilele. Kama vile ambavyo ndege huwa haziwezi kugongana angani, kila mmoja wetu ana fursa ya kupaa juu sana bila kugombana na mwingine. Ndivyo ilivyo kwa wanadamu. Juu kileleni, nafasi ni nyingi na kila mmoja wetu anaweza kuchukua ya kwake. See you at the top.